Toa fedha, leta milioni 2 hapa. Yes, naona utajiri. Mungu atakuinua sana. Amemaliza. Hakuna kitu kama hiyo. Injili yoyote inakanya dhambi. Inakanya dhambi. Kila kitu kinaharibiwa na dhambi. Yesu alipowaponya aliwaambia, nenda zako usije ukatenda dhambi tena. Maana ukitenda dhambi, ule udhaifu uliokuwa nao mwanzo utakuwa ni zaidi ya ule wa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shike jirani yako mkono, mwambie dhambi ni mbaya. Rudia tena, mwambie dhambi ni mbaya. Na hiyo ndio kodi ya usalama maisha yako. Sema amen. Sema amen. Usalama wa maisha yetu ni kuwa na Yesu Kristo. Na Yesu Kristo hakai kwa mwenye dhambi. Yesu Kristo anakaa kwa mtu aliyekubali kwamba sitaki kuishi na mizigo ya dhambi, nataka niishi na Kristo, nataka niishi na Yesu. Hiyo ndio. Haleluya. Amen. Yesu akubali kuishi na mizigo ambayo ni michafu. No, Yesu akitaka kuishi hapo anapita, anapasafisha, alafu anakaa yeye. Kwa kuwa umemruhusu kaa, anaishi vizuri na kunakuwa maisha yaliyo salama. Haleluya. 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 Andika kwenye daftari lako, ambie tunza nuru. Itunze nuru ndani yako. Kutunza nuru ndani yangu. Faida ya kutunza nuru ndani yako. Faida ya kutunza nuru ndani yako. Kwa nini nuru? Kwa nini mwanga? Nuru ndiyo mwanga. Amen.
Amen.
Nuru ndiyo nini? Ndio mwanga. Bwana Mungu alibariki neno lake. Tuseme amina.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mungu atunze nuru. Yaani wewe uitunze nuru ndani yako. Faida yake, faida ya kutunza nuru. Haleluya.
Amen.
Yes, andika vizuri kwa hivi. Faida ya kutunza nuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mmoja ananisikia, mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Nisomee kitabu cha Yohana. Injili ya Yohana sura ya kwanza. Sijui anze wa 4 na wa 5. Hebu soma tuone hapo. Anza wa 3, wa 4 na wa 5. Soma.
Wa tatu nasema, vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa huyo,
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote
wala pasipo yeye akikufanyika chochote Ndiyo.
kilichofanyika. Mstari wa 4 nasema,
Naam. Hicho ndio nakitafuta ndani yake.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima,
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima.
nao ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu.
Ulikuwa ni nini? Nao ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu.
Mstari wa 5, Nayo nuru yang'aa gizani,
Ndiyo. Nayo nuru yang'aa gizani,
wala giza halikuiweza.
wala giza halikuweza ile nuru. Tumpe Yesu makofi ya utukufu. Mistari muhimu ya leo ni wa 4 na wa 5. Ndani yake ulikuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza ile nuru.
Ya watu.
Ningekuwa mimi ningecheka kidogo tu, cheka tu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba unisikilize kwa makini. Nimesema faida ya kuitunza nuru. Kuna wakati mwingine unaweza kukaa ukafikiria, mbona mwanzoni nilikuwa naona maono? Mbona mwanzoni nilikuwa na hamu ya kwenda kanisani? Kwa nini leo sina hamu? Iangalie nuru yako, umeitunza? Nuru imo? Faida mojawapo ya kuitunza nuru, Ni kuwa na mwanga muda wote, maana yake ni mtu ambaye una macho rohoni muda wote. Hiyo ni faida mojawapo. Hautasukumwa. Ukifanya jambo ufanye kwa ajili ya Masanja. Ukifanya jambo haufanyi kwa ajili ya Mwajuma, unafanya kwa ajili ya Bwana, maana ndani yako imo nuru, na hiyo nuru ndiyo uzima. Maana yake nuru hiyo ndiyo usalama wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Hii nuru usipoifikiria, unakumbuka siku umeokoka? Kuna wangapi ambao siku ya kuokoka yani wanakumbuka nguvu aliyoipata siku ile umeombewa, umeongozwa sala ya toba, unakumbuka kuna mabadiliko ndani yako. Mimi ninajua yeyote siku ya kwanza anapomwamini Kristo kuna kuwa mabadiliko. Nani anakumbuka? Nyoshe mkono kwamba mimi niliona mabadiliko siku ambayo nilikubali kumpokea Yesu Kristo. Yaani kuna mabadiliko yalikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu chukulia kipindi kile umeokoka na leo hiyo nuru imo, mpaka nuru inakuja kwako, maana ile nuru ipo ndani ya uzima. Amen. Na ule uzima ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo ni neno la Mungu. Haleluya. Yaani Yesu Kristo ni neno, na hiyo neno bado ni uzima, na ndani ya huo uzima ndio kuna nuru. Haleluya. Ndani ya huo uzima kuna nuru. Naiona nuru aliyopo gizani. Nisikilize. Mwingine anasema mchungaji hujui tu, napitia magumu. Nisikilize. Hivi kukiwa giza, kwenye giza alafu likawepo mtu ana tochi, nani anaonekana kati ya mwenye tochi na asiye na tochi?
Mwenye tochi. Mwenye tochi.
Mwenye nini?
Tochi.
Ndivyo ilivyo unapompokea Kristo unapata uzima ambao ni nuru. Kwa shetani akitazama anakuona wewe ndio mpinzani. Hayo majaribu ni lazima yakupate tu. Sijui unanielewa vizuri? Lakini hilo neno lilisemaje? Una agano gani na neno? Hapa ndipo nitakunielewa vizuri. Una agano gani na neno? Haleluya. Haleluya. Nataka nikufundishe kitu hapa. Kabla hujaanza safari ya utumishi, hujaanza safari ya wokovu, Mungu analituma neno linatangulia. Haleluya. Linakagua mazingira. Linaenda shimoni kwamba Yusufu atakuja humo, lakini sitaenda kinyume ili asife. Neno linatoka linasema atauzwa Misri. Linatembea linasema atapelekwa kwa Potifa. Linatembea linasema ataenda gerezani. Haleluya. Linatembea linasema atafunguliwa. Linapotembea kwamba atafunguliwa, linasema ho, atakuwa ni waziri mkuu.
Amen.
Atakuwa na mamlaka juu ya nchi yote ile yote Misri. Hilo ni neno limetangulia kwamba Masanja kutoka Bariadi atakapozaliwa atapitishwa kwa waganga wa kienyeji. Neno linaenda. Akitoka pale nitazuia, atapelekwa ila awe mchawi, mimi nitazuia, haitawezekana. Haleluya.
Amen.
Ataondoka mpaka Kahama, lakini Kahama atasingiziwa kesi, ataenda mpaka Masumbwe. Akifika Masumbwe atakutana na kina Claudi, watamwambia habari zangu na mimi nikiwa hapo hapo.
Amen.
Wakishamwambia atakwenda mpaka kwenye madhabahu ya ukombozi, ya urejesho na ukombozi. Madhabahu gani? Ya mlima wa baraka, mlima wa majibu. Amen. Akifika pale nitamfundisha nami nitakamilisha kile ambacho niliahidi kabla hajazaliwa. Haleluya. Kabla hujazaliwa, nafsi yako Mungu aliituma kwa kazi maalumu hapa duniani.
Amen.
Sijui unanielewa?
Amen.
Mungu anamwonyesha Yusufu kwamba atakuwa waziri mkuu, ndugu zako atamsujudia, atakuwa ni mkuu mpaka baba na mama watasujudia yake. Kitendo cha kujua na kuambia ndugu zake ikawa ni vita juu ya ndugu zake. Shetani akaona hapo huyu ni wa kummaliza, kumbe neno lilishatangulia.
Haleluya.
Amen.
Wakamchukua, wakapanga hila, wakamtupia kwenye ile shimo. Hawajasema walimshusha, Biblia inasema walimtupia. Sijui unanielewa? Walipomtupia, neno lilikuwemo linamwambia Yusufu, niko pamoja na wewe, usiwe na hofu, hautakufa. Likakaa mahali.